Sasa I wish President William Samoei Ruto na hiyo timu yake ya tutam, they are taking notes of what is happening in Malawi. Malawi kumekuwa na president aliingia kwa kiti ati ni pastor, anaitwa Chakwera. Alikuwa analia kwa kanisa venye Ruto alikuwa analia. Akadanganya watu, akadanganya watu ambao wanafuata Mungu. Akawaambia atakuwa kiongozi amechaguliwa na Mungu na ametumwa kutengeneza nchi ya Malawi. Saa hizi counting of votes ni one term. One term. Anaona mambo hajawahi ona na amejifanya Mkristo, lakini kwa nini watu wa Malawi wanampeleka nyumbani? Ni kwa sababu ya ukabila? Hapana. Ni kwa sababu sijui amedharauliwa na kabila ingine? Hapana. Ukiangalia news zinasema in Malawi the only thing imepeleka Chakwera nyumbani, huyu pastor, economic wars. Economy, mambo ya economy ameshindwa kabisa kutatua pale Malawi. Anapelekwa nyumbani na jamaa anaitwa Mutharika. We might have a run of yes, but Mutharika is leading na amempatia gap mzuri kabisa. I'm also telling these two term guys, eh? Saa hizi as we speak, university lecturers wameenda strike. Hakuna pesa ya kuwalipa, but kuna pesa ya kupatia watu 10,000 wamejaa State House. Kila mtu. Juzi Friday kumekuwa na empowerment ya walimu ati wakuja waexplainiwe how Ruto anasaidia education. Jana kwa gazeti ilikuwa imesema for the first time tumekuwa ile education system yetu for the first year in 7 years ndio imeenda low kabisa in capitation. Ruto amekata from 22,000 to 15,000. Hiyo 5,000 or 7,000 amebakisha hapo. Sasa ameanza kuita walimu State House 10,000 teachers akiwapatiaga 10,000. Unashindwa, what is wrong with this person? Mtu ako na over 50 advisors. Hakuna hata mtu mmoja anamwambia you cannot empower a nation by giving out handouts. You are killing this nation. Ruto, nilikwambia cheza hii kadi yako ya hii kabila na hii kabila. But take note, your counterpart, pastor mwingine alidanganya watu kwa kanisa kama wewe ni one term huko Malawi na amepelekwa because of economic wars. Ukiangalia hii Kenya, watu ambao wako biashara wanaweza kuambia ukweli, they are selling nothing. Ukiangalia contractors wanaweza kuambia ukweli, their money hawalipwi. Ukiangalia kama ni university saa hizi watu wameenda strike universities, hakuna. But ukiangalia kwa eCitizen unasikia pesa za eCitizen over 12 billion zinaenda kwa private accounts. Nauliza wa Kenya, is that the kind of a country you'll be proud of? Kama wewe ni mzazi, is that a kind of a country saa hizi mtoto wako ako university anakwambia hatusomi, but jioni mtaangalia kwa TV muone Ruto amemeet a group youth of Githurai na kila mtu anapewa 20,000 20,000. Yani country yani imekuwa kama takataka. This guy is leading our country in the wrong direction. Sometimes hata naangalia watu ambao wanasema two term nashindwa, are you guys, yani mnafikiria nini when you are doing that? Na hii si country ya watu wengine, ni country yenyu na ni yenye nyinyi mtawacha watoto wenyu. The question here should be the question yenye Gen Z walikuwa wanauliza, economy. Wacheni kutomea mambo ya hii kabila na hii kabila, my friend. Watu si washenzi, my friend. Hata hiyo kabila yenye mnasema haitaki Ruto aongoze, my friend, for your information, hao ndio walifanya Ruto akakuwa president. Si ati walikuwa na mdharau. Hao ndio walifanya Ruto akakuwa president. Na saa hizi even their businesses they have closed down. Watoto wao hawasomi. Hizo ni mahospitali, my friend. Unasikia ati over how many hospitals? Hundreds of hospitals. They are receiving money from SHA, hospitals that do not even exist. Alafu wanaweka ma vitu kwa bag, kwa makaton. Ati wanapelekea DCI achunguze hospitali and already they have closed the hospitals. How can you investigate things that you have already closed? Eh? Mfuatilie hiyo kitu ya Malawi muone what is one term. And the issue is economic wars. Ruto, take note. Nyumbani 2027 unaenda.
We, na wale watu wa kusema ati hakuna rais Afrika anaenda one term. Hey, mumejionea Malawi kitu Chakwera amefanyiwa, eh? Peter Mutharika amerudi na umeona ameosha huyo jamaa anaitwa Chakwera na ako karibu 58%. Eh? Mutharika ako 58%, Chakwera kama 22% na hii kura bado karibu. So amegana the 50 plus 1 threshold that is required. So what we are saying, eh? Huyu Chakwera bado pia when he came to power alikuwa ajifanya deputy Jesus. Alikuwa ajifanya deputy Jesus. Lakini tumempeleka nyumbani. Ni economic hardships zenye the people of Malawi are facing. And mind you, Malawi is a jua kali democracy. Malawi haiwezi compare na Kenya. Eh? Na President ameoshwa proper mwosho moja. Amegonga kama 30% juu. Sasa hiyo hata hawezi. So hawa watu wanashinda wapiga hapa kelele bana ati hakuna rais ataenda one term, ati sijui mtaiba kura. Mtaiba kura za nani? Si tuko rada, si tuko rada yenu mbaya sana. Na lazima muone dust. Msicheze. So in 2027, sisi kama Wakenya, wake up and kick some ass. Hakuna kura wataiba, tupeleke watu nyumbani pia. One term siku zote.